Tunapaswa tuchukue maisha kama shule ya maandalizi. Makosa yote tunayoyafanya, chochote kile kibaya ambacho tunaweza tukawa tumekifanya au kitu chochote ambacho kinaweza ikawa kimetuingiza katika matokeo mabaya. Labda tumekuwa na ushirika na watu ambao si wazuri na wameathiri tabia zetu. Labda tumekuwa na ushirika na watu ambao wametuambukiza baadhi ya tabia ambazo wanazo, na hii imetupelekea kufanya maamuzi fulani mabaya katika maisha. Tunapaswa tusiruhusu hukumu zitutawale. Tukiruhusu hukumu zitutawale, then hatutakuwa na muda mzuri wa kutafakari kuhusiana na kuijenga kesho ambayo ni njema. Kesho ambayo ni njema tunaijenga kwa kukaa chini na kujaribu kufanya upembuzi yakinifu wa wapi tunadhani tumekosea na tunaweza tukafanya nini ili tuweze kurekebisha. Kwa hivyo ni watu wengi sana ambao kwa kushindwa kufanya hivi wamejinyonga, wengine wamejiua, wengine wamepoteza maisha yao, na wengine wamekata tamaa na kupata magonjwa kwa sababu wametumia muda mwingi sana kukaa kwenye makosa waliofanya, kukaa kwenye vitu ambavyo walivifanya na vimewasababishia kuwa na matokeo mabaya katika maisha. Kwa hiyo tusiruhusu. Sasa unaweza ukawa unaniuliza tunafanyaje ili tusiruhusu hizi hukumu zitutawale. Kuna njia mbili au tatu ambazo naweza nikakusaidia. Njia ya kwanza ni kuamini kwamba Mungu anajua kwamba sisi wanadamu hatuko wakamilifu, na kwa hivyo kila siku tunajaribu kufanya vitu fulani kwa ajili ya maisha mazuri, na kwa sababu tunajaribu kufanya vitu fulani kwa ajili ya maisha mazuri, pengine vitu hivyo tulivyovifanya havikuwa katika njia sahihi. Kwa njia ya kwanza ni kugundua kwamba Mungu hana shida, iwe ni dhambi, iwe ni kitu chochote kibaya ambacho umekifanya katika maisha, lazima ujue kwamba Mungu hana shida na wewe, kwa sababu Mungu anajua wewe ni mwanadamu. Lakini katika mtazamo wa pili, tunaishinda hukumu ya maisha kwa kulenga kwenye kesho yetu njema. Badala ya kutumia muda mwingi kuwaza mabaya tuliyoyafanya, tunaweza tukatumia huo muda kwa ajili ya kupanga kesho iliyo njema. Kesho ambayo hatutafanya tena makosa. Kesho ambayo tutakuwa na malengo yetu yatakuwa yametimia.